Ona makubwa haya.
Haya ni maajabu ya kweli.
Ni kweli. Kukata wanaokatia unakata mwenyewe.
Hapana, kila kitu mimi mwenyewe hapa.
Unakata mwenyewe.
Kukata nakata mwenyewe, kutunga uzi natunga mwenyewe, kupima napima mwenyewe.
Nisi nikakuharibia kazi kwa hapa.
Hapana. Ngoja mimi naendelea vizuri, wala upate unipi shida hapo.
Unaendelea vizuri tu.
Naomba tu usubiri niweke hiyo kola uione.
Na mimi nafikiri kwa hamu hapa. Sasa kikombe cha chai hapa vijana ningefurahi kweli.
Sema tu mashine yangu inanikorofisha kidogo.
Epi.
Kuna baadhi ya hii pasi huwa inateremka hapa yenyewe. Sasa lakini sio nitashindwa kufanya kazi hata kwa sababu hii haifanyi kazi. Hapana. Sishindwi. Kwa sababu cherehani haina akili.
Yeah.
Mimi ndo mwenye akili. Kwa hiyo itabidi nifanye kila njia ili mradi ifanye kazi.
Yeah.
Kwa maana hiyo tunasema ukiwa na ulemavu usikate tamaa.
Hiyo ni kola unatengeneza.
Hii ni kola hii mheshimiwa. Ngoja tu sasa hivi utaiona inakaa kwenye shati hapo, ndio utafurahi na roho yako. Sema hapa nacheza sana na mkasi, wakati mwingine hapa ndo ukisikia mtu anajikata hapa ndo anajikata kidole.
Kwa sababu hutakiwi kukosea hata kidogo.
Ehe, alafu natumia sana vidole ndo jicho lenyewe, kwa sababu ukikosea hapa umeharibu kila kitu.
Bwana, naona inaanza kutokea.
Inatoka kola.
Ala.
Sasa naomba lile shati.
Ile shati lako hapa. Mungu wa ajabu. Sijalipindua pindua kuharibia hapo.
Hapana.
Wewe unaelewa tulivyokaa.
Ngoja uone baba.
Ai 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 ai.
Na mengine haya hapa ameshayashona hapo tayari.
Nimeona. Wewe nani?
Msaidizi wake.
Wewe msaidizi wako.
Na umejifunza kushona.
Najifunza. Nimejifunza. Lakini huwa anapenda kushona zaidi mwenyewe kwa uhakika.
Hata kitingwa na nyewe mnashindwa kumsaidia mzee kupiga timing. Jamani.
Namsaidia, lakini akichukua nguo ya mteja anataka ashone mwenyewe.
Amalize mwenyewe.
Akate mwenyewe ashone mwenyewe.
Sasa kama hapa mheshimiwa, uzi umetoka kwenye sindano hapa.
Naona.
Sasa hapa nataka nitunge sasa uzi.
Mimi hata ukinipa na macho yangu haya nakuhakikishia itanichukua nusu saa.
Kifaa changu hapa kimeenda wapi hapa?
Unatungia uzi.
Chauzi.
Kuna kidude kidogodogo kilikaa hapa.
Hichi hapa.
Kimeanguka chini?
Kimedondoka. Na mimi ndio kulaumu. Na ulipokuwa unatoa ile shati.
Hapana, hapana. Sio wewe. Kulikuwa na watoto walikaa hapa.
Na wewe usiruhusu mno watoto. Unajua mapenzi mno na watoto.
Hapo wanakuja watu wengi. Hapa mheshimiwa, nikifanya hivi.
Umeshatunga sindano?
Nishatunga tayari.
Sijapata kuona.
Pimwa hapo. Inabidi
Mimi nachagua kitambaa, ngoja nichague kitambaa fulani.
nikupime kabisa hapa. Nataka ni kitu kikitoka hapa, mahali popote ukienda unasema hichi kitu kimeshonwa na asiyeona. Safi kabisa. Mheshimiwa, Tanzania bila omba omba inawezekana.
Tanzania bila ombaomba inawezekana. Nakubaliana na wewe.
Lakini umwezeshe, sio mfukuze tu hivi hivi.
Mwezeshe.
Sio chama.
Sasa shamba.
Shamba akalime. Sasa kama hivyo nataka umwelekeze vile vile. Bila kumwelekeza anaweza mahindi yenyewe akayalima, alafu ikawa kesi nyingine. Sasa nyinyi mnajifanya mnaweza, kumbe hamwezi. Unaona sasa unalima mahindi, anza kumwelekeza hili jani, hili hindi, hili hii majani ya kunde, hii nini. Kwa hiyo ataelewa tu.
Sio haoni kabisa, ni kwamba haoni. Na yeye sijui mnajifanya TANESCO imezima taa. Yeye anaweza kufanya kazi usiku wa manane, tena ndio akameza suti vizuri zaidi.
Mimi nashona tu.
Unaona sasa, ndio hapo unaona Mungu alivyo na mitihani yake, kwamba wewe mwenye kuona usiku wewe ni kipofu, huwezi chochote.
Huwezi kushona
Yeye anaweza akakupigia kazi usiku wa giza akakumalizia shati safi, wewe unasubiri umeme uje.
mchana usiku, washa taa
Mungu wa ajabu sana.
yani.
Dr. Abdalla Nyangalio ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona. Pia ni mwalimu vile vile, anafundisha kushona wasioona na wenye ualbino.
Huko mwisho mwishoni kugumu,
Mwishoni mwishoni
huko kutoka kugumu sana.
hapawezi kuwa pagumu, kuna sehemu tu imevutika, lakini naiweka vizuri, itakaa vizuri sasa hivi.
Karibu, tuna mashati hapa namwezesha hapa.
Ngoja naweka kitu kama kishikizo cha bata ili uweze kuona kola imekaaje. Shati halina kola.
Angalia vizuri kola hiyo.
Niangalie. Nimekuja bwana. Hii kimpata katibu kata wa CCM hii. Hii CCM inaporomoka kwa urahisi sana. CCM hii. Hongera sana.
Asante. Sasa hapa mheshimiwa, inabidi nichukue kwanza kipimo chako.
Mimi siku 7 na nyie kuanzia kesho.
Kuanzia kesho.
Kila asubuhi nipo hapa.
Sawa. Sasa manangu nikishachukua leo kipimo basi najua mimi nini cha kufanya.
Mimi nitakuletea kitambaa.
Haya.
Nitakuletea kitambaa cha kuvaa bungeni.
Haya.
Nilikuwa naangalia hapo kuna vitambaa
Kesho tutakuwa navyo.
Hapa sina vitenge.
vya tie and dye, batik, vitenge.
Kesho naweza
Huyo hapa naye kashonewa jana.
Niangalie.
Naam.
Umemwambia Mwakyembe mimi ndio nilikuwa mteja wako wa kwanza jana. Eh? Mimi ndio nilikuwa mteja wa kwanza jana.
Ndio amekupika nini?
Ndio yeye, mimi ndio nilikuwa mteja wa kwanza jana. Ndio mimi nikanishonea. Mimi natengeneza mwenyewe ila yeye amenishonea. Mimi ndio mteja wake wa kwanza jana na nimemkaribisha hapa.
Umempendezesha sana huyu mama.
Niangalie kazi yako inaonekana, umeiona? Na mteja mwingine tena nimemletea yuko kula mama anakupika chakula. Kashonewa na kama
Hebu goka tuone tukuangalia na nyuma. Naangalia kigauni. Wa Tanzania bwana. Lakini umependeza bwana.
Asante. Wengine wako kwenye chakula amewashonea kule mheshimiwa.
Tayari.
Wameshona nguo kama hizi, niangalie wameshona jana hapa nguo tumempa kazi sisi.
Kasona tu.
Tunawezeshana wenyewe kwa wenyewe, sio mpaka tuwezeshwe. Unasikia mheshimiwa Mwakyembe?
Hongera sana.
Dada niangalie basi.
Nitapita hapo brother. Hongera sana.
Haya, asante.
Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.